Nataka niongee jamii mbili na usiseme hakuna kabila. Mimi niliona uongozi ya Kenyatta, baba ya Uhuru, ambao wengi wenu hawajaona, wanasikia kwa history ama walikuwa wamesoma. Na mambo ya knowledge isidanganye nyinyi zaidi ati mnajua zaidi. Mwenye aliona kitu na macho iko tofauti na mwenye aliandikiwa kitabu anasoma. Kile Jaramogi alifanya juu ya sympathy, na nilisema kumbe wazungu walisema vizuri, sympathy is weakness. Sympathy yenye Jaramogi alikuwa nayo imetukosi kama Wajaluo zaidi mpaka saa hii. Hiyo tujue hivyo. Na wenye walitoka na Kenyatta, mwenye alikuja kupiga teke kwanza ni Jaramogi. Na Kikuyu vile Kibaki alikuwa amepata accident, Raila akachukua jukumu mpaka kaiba yeye Nairobi Hospital kama anaenda kuuawa huko, akapeleka yeye ng'ambo. Kurudi alifanya Raila namna gani? Na kura yote Wajaluo walipiga 94%. Hata Wakikuyu kwanza, wa Kiambu na wa Murang'a walirudia Uhuru, wale wengine pia ndio walipiga Kibaki. Kura nyingi ilikuwa Wajaluo na kuona hiyo. Juzi tulirudi kama Uhuru alikuwa anatudanganya. Uhuru ndiye alikosa Raila, mtu asikudanganya ati Raila Uhuru alikuwa na Raila. Kama ulikuwa na all instruments of power, bado unasema ati mtu alikuwa nini mchana. Mimi nasema saa hizi Bunge power. Mimi niko na maneno kidogo zaidi. Kwanza ni two term. Wacha nianze na hapo. Kwa jina naitwa Meshak. Niko na miaka mingi hapa Kariobangi. Nataka niongee jamii mbili na usiseme hakuna kabila. Angalia kitambulisho penye unatoka, area yako hiyo huwezi dictate, iko hapo. Number one, mimi niliona uongozi ya Kenyatta, baba ya Uhuru, ambao wengi wenu hawajaona, wanasikia kwa history ama walikuwa wamesoma. Na mambo ya knowledge isidanganye nyinyi zaidi ati mnajua zaidi. Mwenye aliona kitu na macho iko tofauti na mwenye aliandikiwa kitabu anasoma. Uta imagine tu. Kenyatta alikufa 1978, wakati hiyo nilikuwa standard 5. Na ile system yetu ya zamani ilikuwa masomo, wacha hii ya upuzi hizi ya siku hizi. Tulikuwa tunajua kenye inatendeka. Uzuri ya Kenyatta kidogo tu kwetu aliwacha kimaendeleo, lakini kile ilikuwa inachangia uchumi ya nchi ya kuharibu hata mo. Naweza kumbuka Kikomi aliweka. Unaona Kikomi ile ya Kisumu, Moi ndiye alikuja kuharibu. Na sasa hivi narudia history kidogo, dakika kidogo, nimeomba tu dakika kidogo, sipendi kuongea sana. Wakati Jaramogi alifanya vile tunasikia kwa history, mpaka Kenyatta alitoka, mpaka wa British saa hizi watu wajui ati wa Raila wananyang'anywa nini hivyo. Kile Jaramogi alifanya juu ya sympathy, na nilisema kumbe wazungu walisema vizuri, sympathy is weakness. Sympathy yenye Jaramogi alikuwa nayo imetukosi kama Wajaluo zaidi mpaka saa hii. Hiyo tujue hivyo. Na wenye walitoka na Kenyatta, mwenye alikuja kupiga teke kwanza ni Jaramogi. Akafanya na Murumbi tena, ule alikuwa tu Mnilot pia, Masai. Alimaliza only 6 months. Akapata Moi. Moi alinyenyekea. Wakikuyu alikuwa anatandika tu kiboko kiboko, kiolela kiolela. Kwa sababu alivumilia. Na hiyo ndio Ruto alikuwa anasema alikuwa anangoja. Na alisema hata Uhuru alichapa yeye left right left right, alikaa haku resign mpaka akapata. Na saa hizi kama mimi Kalonzo ningekuwa nasimama, ningempatia Kalonzo kura yangu vizuri zaidi. Kwa nini? Amesimama na sisi. Na Kikuyu vile Kibaki alikuwa amepata accident, Raila akachukua jukumu mpaka kaiba yeye Nairobi Hospital kama anaenda kuuawa huko, akapeleka yeye ng'ambo. Kurudi alifanya Raila namna gani? Na kura yote Wajaluo walipiga 94%. Hata Wakikuyu kwanza, wa Kiambu na wa Murang'a walirudia Uhuru, wale wengine pia ndio walipiga Kibaki. Kura nyingi ilikuwa Wajaluo na kuona hiyo. Juzi tulirudi kama Uhuru alikuwa anatudanganya. Uhuru ndiye alikosa Raila, mtu asikudanganya ati Raila Uhuru alikuwa na Raila. Kama ulikuwa na all instruments of power, bado unasema ati mtu alikuwa nini mchana. Mimi nasema saa hizi ni ule mtoto aendi nyumbani ndiye ajui kule Ruto unafanya, especially Nyanza. Mwenye aendi nyumbani, mwenye anaona Nairobi hapa, wewe ongea hivyo unaongea. Mimi kwa umri yangu saa hizi niko na 60 years. Tangu nizaliwe Kenya ipate uhuru sijawahi ona president amefanya zile vitu huko. Sehemu penye natoka kuna hii shida ya maji zaidi ya mafuriko. Juzi uliona kama River Nyando ilijaa mpaka magari ilikatishwa mawasiliano. Lakini hakuna mtu alihama. Juu ya nini? Ruto alienda akaangalia Lake Victoria, kumbe maji inaingia Lake Victoria, ikishajaa zaidi inakuja back. Akaweka dike huko. Saa hizi watu ni, wacha nikwambie, wale watoto wanasema ati ni Gen Z. Gen Z wa kule watakufa na wa kule. Ako na baba yake kama mimi wangu. Masomo mimi ndio nitoa pesa yangu mkasoma. Kenye tunaona lazima ungie kwa hii. Hiyo lazima.
Si ati unaniambia tumesoma, umesoma ni kwa umeenda Harvard University ukuje kunidictate. Hizi ma universities hapa Nairobi tu hapa. Hiyo ndio iko na sisi kama Wajaluo. Namaliza. Sisi kama Wajaluo inatakikana mvute aerial juu.
Kabisa.
Saa hizi tunaenda kwa less devil. Ruto pia ni devil. Si ati mzuri sana, lakini tunaenda kwa lesser one, sio kubwa zaidi ile.
Ile tu at least.
Asanteni.